Unarauka namna hii ni Good Morning Africa, msikilizaji, idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kipindi chako ambacho kinakuja siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter na station transmitter link yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 0124 50 85 21 78. Namna hiyo kwamba 07, kwamba wakati huo basi paybill number ni 625 625, account number ni 0124 50 85 21 78 00, au till number M-Pesa till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Wakati huo basi unaweza vile vile enda pale kwenye PayPal, search Cantona na email cantona.online254@gmail.com, wasilisha pale mchango wako, ama enda Google tafuta Radio Fortune Africa. Kuna app ya Zeno, hiyo app ya Zeno ya Radio Fortune Africa ifuatilie tu basi, utapata pale eneo la donate by PayPal, wekelea pale mchango wako. Msikilizaji, people can't attack what they don't know. Chemsha bongo. Yaani watu hawawezi kushambulia kitu ambacho hawakijui. Kuna watu ambao mwisho wao ulianza pale ambapo walionyesha kitu hadharani ambacho kilikuwa kinatakiwa kuwa sirini. Kumbuka hili, kuna vitu ambavyo kamwe hautakiwi kuviweka hadharani. Yaani uvifiche kama vile password ya kadi yako ya benki. Lakini pia kuna vitu itatakiwa uvifiche kwa sasa, kisha utavionyesha baadaye. Usisahau kuwa kuna watu hawajawa adui zako leo kwa sababu hawajui kila kitu ulicho nacho na hawajui kinachokupa furaha. Hawajui kesho yako, ndio maana hawajakuwa adui yako. Siku wakijua ambacho Mungu ameweka ndani yako, basi wasipopaswa kukijua, wakijue, basi watageuka kuwa mwiba, watageuka kuwa adui. Chagua cha kuonyesha, chagua cha kuficha, na chagua muda wa kuonyesha, ili usivutie mashambulio yasiyo ya lazima. Kwa sababu mashambulio ya lazima lazima atajitokeza tu wakati ambapo utasema kwamba una ndoto. Hapo ndipo utapigiwa pigiwa hivi mahesabu, wakutupe kwa shimo, wakupeleke kwenye mwitu, wakutoe pale, wakuuze, wachukue vazi lako walipake damu ya kondoo, wapelekee baba yako mzazi, wamuonyeshe kwamba unajua mwanao ndio huyu. Sijui ameliwa na wanyama wa pori. Kwa sababu umeweza tu kuonyesha kile ambacho Mungu amekupatia. Hapo ndio uadui unaanza. Na mimi najua wiki hii kuna mengi ambayo utakumbana nayo, na ndio maana nakuletea chemsha bongo hii. Good morning.